Hello guys, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Safi Online? Ni wakati mwingine tena huu hapa tumekutana ili tuweze kujuzana kila ambacho kinaendelea kutrendi huko kwenye mitandao ya kijamii. Tuko hapa na moja kati ya video. Video hii inamuhusu Zari the Boss Lady pamoja na mume wake. Inasemekana Zari the Boss Lady ni mjamzito. Zari the Boss Lady ameamua kumzalia mtoto Shakibu. Moja kati ya video ambayo imepelekea mashabiki wengi kuja kujadili tukio hili wakidai ya kwamba kwa umri ambao anao Zari the Boss Lady kwa sasa hawezi kupata mtoto. Zari adai ana mimba ya Shakibu. Unaambiwa Zari the Boss Lady ni mjamzito, yani ana mimba ya Shakibu, lakini ukipitia komenti za mashabiki wanadai ya kwamba labda kama amepandikizwa, lakini kwa umri wake hawezi kupata mtoto. Ni jambo ambalo limejadiliwa kwa kina sana kuhusiana na tukio hili. Hebu acha tumsikilize Zari the Boss Lady pamoja na Shakibu wamezungumza nini kwenye video hii mpaka kupelekea mashabiki kuja kuandika maoni yao mengi sana kuhusiana na video hii.
This is my wife, Zari the Boss Lady.
And welcome to our YouTube channel.
Today tugenda kwogera ku lwaki buli couple evaayo nejja mu mawulire oba n'emanyika. Society efocusinga nnyo ku it will end in tears.
Yeah.
Lwaki abantu tebasanyuka nga balabye couples?
I feel personally nze ndowooza abantu internet efeedinga nnyo abantu with negativity.
Walabye
Abantu balaba ebintu ebirungi tebabiwa attention, bwe balaba ebintu ebibi babiwa attention. Osanga omuntu nga talina love mu mutima, talina amwagala, tafuna nko n'amwagala bya halaali. Kati n'alaba mujja mutijja ne love zammwe zibawuba zibawuba nga it will end in tears. Kiri ku mutima mubi.
Kiri ku mutima, aha, kiri ku mutima, abamu mutima mubi.
Mubi. Eh.
Ndowooza sometimes couple engeri gye ziba zivuddeyo, kuba couple eyinza okujja mu mawulire nga abantu ne bagirabirawo, abantu ne bagirabirawo nti eno terina gy'eraga, ne baprojectinga ekyo nti it will end in tears, ne bo ne batandikirawo giraba nti tegenda kukola ki, kubeera kuba
Abalala babeera bubeezi ba Nugubantons.
yeah.
Kuba couple yakavaayo nga bali mu byabwe beeyagala. Gwe kikwatirako okera ku makya nga it will end in tears.
Anti waliwo couples, ndowooza nze ku ndowooza yange eriyo couple evaayo n'olaba nga ddala mu butuufu omusajja ono tasaanidde kubeera na mukazi ono. That nze ndowooza abamu bava ku ekyo ne bagamba it will end in tears.
Nze ndowooza mitima mibi. Internet eyagala nnyo ebintu ebiri negative. Kyova nkuba nti bw'okola ebintu ebirungi tebasobola biwa mileage oba attention. Ebirungi. Ekyo bwe kiba nti kibi, te gundi ne gundi yayawukanye oba tubasabira baawukane, ebyo biba bibasanyusa.
Kyekibasanyusa abantu,
Ne babeera awo, we are praying. Balina ne association yaabwe bagiyita It Will End in Tears Association.
it will end in tears. Kinumya nnyo
Bo babeera awo kusabira bantu baawukane. Lwaki babeera bonna? Nga lwaki babeera bonna?
Kinumya nnyo omutwe. Nasooka ne nkiraba ku couple yange nze nga nze olwavaayo kuba nali ne mukazi wange oba nali naawe emyaka nga 3 nga public temanyi, naye we olwagira nti tupostinga ebifaananyi nga tuli babiri, public nemanya, yatandikirawo it will end in tears.
Yeah. Yeah.
Nina ne natuuka ne ndowooza ne ngamba, ha, ddala mutuufu omukyala ono wabanga nga munafu kigenda kuendinga in tears.
Yeah. Shakibu Muyaye, Zari Malaya. And I'm like, oh, like really?
Aha,
Like, yeah, yeah.
Zari kino, Zari Shakibu kiri.
Biko affecting.
Tebi nze nga nze nsobola obihandlinga, nali just nali neraliikiridde mukazi wange nga basobola okuhandlinga pressure ya media because.
Nafikiria umeweza kuitazama video hiyo ambayo inamwonyesha Zari the Boss Lady akiwa na mume wake kipenzi Shakibu. Zari the Boss Lady ameamua kumzalia mume wake Shakibu mtoto. Itakuwa ni mtoto wa sita sasa, kwa sababu Diamond Platnumz anao wawili, lakini marehemu Rayvanny yeye anao watatu. Kwa hiyo Zari the Boss Lady mpaka sasa hizi ana watoto watano, na kama Mungu atamjalia apate mtoto mwingine, Basi nafikiria matamanio ya Zari the Boss Lady anataka apate mtoto wa kike ili angalau awe na watoto wa kike wawili, kwa sababu kwenye watano wote mtoto wa kike ni mmoja tu ambaye ni Tiffah. Sasa mashabiki mbalimbali wamekuja kaandika maoni yao kuhusiana na issue hii, lakini huyu hapa akaja akasema kwamba hawa na wenyewe kwa drama waache basi, miaka 49 eti ana mimba, ila itakuwa kweli, lakini miaka 49 itakuwa ana mimba, ila itakuwa ni kweli. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba Zari Blaze bado haijakata, kwamba yani Zari Blade haijakata. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba kila mtu anakoma hedhi kutokana na lishe ya mwili, so hata 45 anaweza kuzaa. Kama kuna mtu ambaye anapinga kwamba Zari the Boss Lady japo ana umri wa miaka 45 aweze kuzaa, unaambiwa kila mtu anakoma hedhi kutokana na lishe ya mwili wake. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba kumbe Zari ni Mhaya na hamseme. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba mimi bibi Blaze ishakata, bleed ilishakata, asitudanganye, labda wamempandikiza. Bibi bleed imeshakata, asitudanganye, labda kama wamempandikiza, hiyo mimba ni ya kupandikizwa. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba wewe ndo bibi, hujui hata mtu wa miaka 20 inaweza kukata akawa tasa, wewe acha basi. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba mtateseka sana nyinyi. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba uongo, kumbe huelewi Kiganda. Amesema tayari mtoto kashazaliwa, anaitwa Obwanga. Meaning love, akaweka emoji za kucheka. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba mademu wa wembamba bwana lazima wajikojolee kitandani, lakini achana na anazaa mchana kweupe na hamtaamini macho yenu. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba Waganda jamani, njoni mtutafasirie lugha yenu hii, sisi hatuelewi kile ambacho kinazungumzwa. Hayo ni baadhi ya maoni ya mashabiki baada tu ya Zari the Boss Lady kudai ya kwamba yuko tayari kumzalia Shakibu.